Umeenda kwenye dabi, huko ndo kuzuri sasa. Bado kitendawili hakijapata jibu sahihi. Dabi ipo haipo? Wewe kama shabiki wa Yanga, pengine ni kitu gani ambacho unapenda kuzungumzia kuhusu dabi?
Mimi kuhusu dabi naweza nikasema kuwa sisi Yanga tarehe 8 tuliingiza kikosi tukamsubiri mgeni wetu mtani akuleta timu, na bodi ya ligi kweli walitufanyia makosa makubwa. Watu wametoka mikoani na bodi ya ligi inakuja kutoa saa 8 kwamba ndo hakuna mpira. Kwa hiyo mpaka hilo wana Yanga limetuharibu kisaikolojia. Kwa hiyo nataka niseme kwamba sisi Yanga tunatetea haki. Tunatetea nini? Haki zetu, na kugoma tuna haki. Ndio maana tuliandika barua ya kasi. Barua ya kasi ni moja kwa moja mpaka FIFA. FIFA walikaa wakaisoma kaona Yanga ni kweli ana haki, lakini kwa kuwa upande mwingine unaweza kujua anaosoma FIFA labda anaipenda Simba, akaona kwamba nikiwapa haki yao Yanga nitakuwa kaamua urudishe kule bwana, malizani nyinyi kwa nyinyi, na kule tunakwenda kumalizana ndio kuna maadui.
Unamaanisha kwamba barua ya kasi ilipelekwa mpaka FIFA?
Ilienda mpaka FIFA. Sasa wale FIFA waliisoma, walivyoisoma wakaona kabisa yeye Yanga ana sheria. Sasa watafanyeje? Ndio maana akasemaje, uwezo kujua anaosoma hiyo FIFA labda anaipenda Yanga, Simba. Kwa hiyo baada ya kutulisha kule kasi, anamwambia ni underground. Sasa kule underground ndio adui yetu. Ukiangalia Karia, japo sina udhibitishio, lakini unaona inasemekana ni Simba yule mfano, lakini sijui. Kwa hiyo sasa hawajatuita sisi Yanga kutuambia hivi na hivi. Sisi tunakuja kusikia juzi wanapost kuwa tarehe 15 mwezi wa 6 kuna dabi, lakini Yanga tunagoma. Ila nikiongea kama Mtanzania kwamba Tanzania yetu ni nchi ya amani, na vita ya kupigana wao kwa wao ni mbaya, na vita ya Simba na Yanga ya kuzomeana, kuna mwingine ukimzomea na kupiga. Kwa hiyo wajue kuwa itakuwa ni vita kwamba asipoleta Simba, Yanga asipoleta timu inabidi sheria ashushwe ngapi, anyang'anywe pointi 15 au ashushwe ligi au ashushwe daraja, sio kama umenielewa. Na ukiweza kumshusha Yanga, uchumi wa nchi utashuka, sio kama umenielewa hapo. Na pia Yanga yeye atachokitaka ni pointi 3, na Simba naye ataenda kuingiza kikosi hiyo tarehe, na Simba atataka pointi 3, sio kama umenielewa hapo. Kwa hiyo kila kitu sasa, mimi ninachotaka nikiombe, nataka nimuombe Mtanzania mwenzangu, kiongozi wa klabu Afrika, Rais Injinia, kwamba afunike kombe, mwanadamu apite. Tukubali tu kwa kuwa sisi ndio tuko kwenye haki, ili amani iwepo ya nchi na haki. Tunachokiongea hiki, serikali inanisapoti na viongozi wa dini wananisapoti, na mimi Mungu pia ananisapoti kwa kuwa naongea kitu ambacho hata mimi mwenyewe sipendi kuingiza kikosi, lakini na ushauri uongozi wa Yanga ufunike kombe, mwanadamu apite. Sisi Mungu atatulipa, tuingize kikosi twende kacheze dabi. Na imani kwamba Simba hawezi kumfunga Yanga, nina imani. Kwa hiyo naomba uongozi wa Yanga tufunike kombe, mwanadamu apite. Sisi ndio wenye haki, tukubali tu kwamba nchi yetu ina amani, tusije tukapigana sisi kwa sisi kuzomeana. Unajua itakuwa ni vita kuzomeana, hilo hilo itakuwa ndio tukashusha hata ligi yetu, kama inaweza ikatokea kama waliofanyia Kenya. Kwa hiyo namuomba Engineer Hersi, rais wa Yanga au uongozi wote wa Yanga, tukubali tu kufunika kombe, mwanadamu apite. Tarehe 15 tuingize kikosi, twende tukawararua watoto. Tuna imani, yani na imani kabisa, kwa kuwa kila mtu ana macho. Kikosi cha Yanga bado kiko sawa, kiko vizuri, lakini nikija kwa mpinzani ana virakaraka, yani viraka na wachezaji wanaojua ni wadogo wadogo. Mfano kama nikimwongelea huyu Rasta Kibu Denis. Kibu Denis ni mtu ambaye ana mbio sana, lakini hawezi kukimbia dakika 2, anawahi kuchoka. Na ukimtegua kidogo anabilingita. Kwa hiyo hizo ni max na mnyang'anya kwamba max yani. Afu nikija nikamwangalia Awa hawezi kuingia kwenye kijiji, lazima apitie kushoto. Yani anatafuta nafasi, anaminya moja, lakini ukimwangalia Zouzoua anaingia mle mle kwenye kijiji na anapenya. Kwa hiyo ukiangalia kikosi cha Yanga, Simba hawezi kukifunga leo, labda kwa bahati ya Mungu. Hivyo kwa hiyo nauomba uongozi wa Yanga ufunike kombe, mwanadamu apite. Sio umenielewa, nchi yetu ni amani.
Sawa, unazungumza kwa hisia sana, unazungumza kwa upole. Imekuwaje siku hizi? Mbona sio kawaida yako yani kuwa na hali hii? Wasiwasi wako hasa ni nini?
Mimi nakuaga naongeaga vitu kama comedy comedy, nchi yetu ikiwa ina amani. Kwa sasa hivi nchi yetu haina amani, chungulia kiukweli. Kuna vita ya kuuana, ya kupigana mabomu, na kuna vita ya mdomo. Hii vita ya mdomo ya kutubiana si ni vibaya sana. Kwa hiyo mimi hapa sasa sio comedy, naongea point. Yaani hapa naongea nini? Vitu ambavyo viko kwenye akili na vimetuzunguka.
Mfano kama hatujacheza mechi, viongozi kwa viongozi wao watapigana, lakini huku sisi hiyo watasikia sijui nini na nini, mimi uwezo ukanifanyia hivyo na heshima yangu nitakupiga kofi. Oh, hujaleta timu sijui nini, kofi tu. Huku utakuwa kuna vita ya sisi kwa sisi. Sasa hii vita ishe. Kwa hiyo naomba injinia afunike kombe, mwanadamu apite, tukacheze dabi.